Mwana Has_Billion, niko na Niva, mmoja wa watu ambao kwenye issue ya uchambuzi na uelezeaji wa vitu especially vilivyo kwenye tasnia ya mziki, filamu, nadhani sio mgeni sana kwako, unafahamu way back enzi hizo anawanyenyua kina Gabo, akina Wolper, lakini pia Chibu kama mdogo wake. Hapa siwezi kuongea sana kwa sababu everything alishakielezea kwenye interview ambayo ilipita. Kama hujaiona unaweza ukapita pale. Miongoni mwa vitu ambavyo Uncle Shamte amevifanya ni kusapoti maisha ya Chibu na Zuhura, wanamwita Zuchu. Niko na Niva, tuzungumze naye kidogo kuhusiana na Uncle Shamte. Uncle Shamte ni miongoni mwa watu ambao wanapokea madongo mengi sana kwa sababu ya ukaribu wa Mama Dangote na Diamond. Imekaje kwa Niva?
Unajua Uncle Shamte ni mtu kwanza ambaye ana big IQ. Yaani ana big IQ. Yule ni baba. Unajua eh? Uncle Shamte, mimi na mjomba wangu mmoja tu Baranda. Baranda ni rafiki mkubwa sana wa Uncle Shamte. Yaani rafiki mkubwa mno wa Uncle Shamte. Anaitwa Baranda. Uncle Shamte kazunguka nchi nyingi kuliko Chibu, kama watu hawajui.
Hiyo ni exclusive. Mwana Has_Billion, ninaanza na wewe, unaifahamu hiyo? Twende na Niva.
Uncle Shamte alishakaa jela nyingi za nje kuliko hata mtu yoyote ule Tanzania. Uncle Shamte asha haso sana. Yule ni anko, wamheshimu. Hemu wamwache anko Shamte na mama. Wale ni wazee wamependana. Mahusiano ya watu wazima tuweke pembeni. Sisi wale ni wazee wetu. Mimi hata unavyoniuliza kuhusu masuala ya Uncle Shamte, yani naona kama unanikosea. Yaani najuta kwa nini hata kwa nini nimekuja kufanya interview na wewe? Kwa sababu Uncle Shamte na Baranda ni watu ambao Uncle Shamte ni mafia nigga. Uliza Kinondoni, muulize TID, muulize Suna, muulize mtu yoyote unamjua wewe wa Kinondoni kuhusu Uncle Shamte ni mafia nigga.
Kuhusu Uncle Shamte,
Katika mamafia nchi hii, mablo, mabuda, wazee ambao wamekaa jela kwa miaka 6, 7, hatujui wanakula nini, walisafiri kishida.
wanaoelewa
Uncle Shamte na Uncle Baranda. Hawa watu sasa hivi wamerudi Tanzania, unamuona tu Uncle Shamte kakaa hapa na nguo yake Mackenzie. Yule jamaa alishika hela nyingi mno kuliko Chibu. Yaani kuliko Dangote, kuliko Alikiba, kuliko Harmonize, kuliko yaani kwanza wao hadi jela zile wamekaa na wakatoka karibu mishahara. Wamheshimu Uncle Shamte. Yaani Uncle Shamte sio mwongeaji. Yaani mimi pia naogopa kutaja hata jina la Uncle Shamte au Baranda. Naogopa. Yaani mimi naogopa. Mimi sije kuwazungumziaga wazee. Yaani yule anko mimi sije hata kidogo. Hata kijaga Mwananyamala hapa kumfuata mshikaji wake Baranda na nini kijionongwa pale kwenye gari ya shuki. Ama kuna mwanangu hapo Niva. Mimi ni mwanae. Mondi ni mwanae. Wasanii wote hao wadogo wadogo akina hadi Dai Kigosi pia ni mwanae. Huenda Uncle Shamte na Singo Mtambalike, Uncle Shamte labda na JB huende kando the same age.
ndio ambao unaweza ukawaongelea kidogo.
Yani the same age. Lakini mwisho wa siku mtu kumwambia eti Uncle Shamte na mama na mama yetu. Mimi namuita mama, ni mama yangu yule. Sawa, ni mama yangu. Tangia tunakula vibawa, tunakula vingozi vya kuku, ashakumsi matusi vichikundu, unajua vile ndio vimetukuza. Enzi hizo way back. Way back. Mimi Madangote mimi ni mwanae. Mimi ni mwanae. Yaani anajua mimi ni mwanae. Anajua kwamba mimi na mwanae na Romy Jones ambaye nyinyi mnamuita Romy Jones, mimi namuita Rombi.
Rombi ndio jina lake la enzi hizo.
Rombi. Yaani ukimkutana na Romy Jones mwambie wewe unaitwa Rombi au mwambie Rombi, utasikia huyo ni Niva huyo.
Asija kamaindi.
Hawezi kumind. Yaani Rombi. Yule kwa katika kilanja shuleni alikuwa mkorofi ambaye alikuwa ananituliza mimi ni Rombi, ambaye Romeo ama Rom Jones mnamuita sasa hivi. Marehemu Maspola, Mungu amlaze mahali pema, marehemu Waziri, marehemu Sharifa dada yetu, marehemu Mariam, marehemu mwalimu wetu mkuu, anawajua Tandale Magharibi. Sisi tulikuwa tunaitwa wanafunzi wa banda la kuku, kwa sababu shule yetu kwa ni yellow tu.
Imeisha hiyo.
Kwa mwaka faulu hata mtu. Lakini ndio shule pekee ambayo imetoa mastaa sasa.
Na ndo anaishi mjini.
Romy Johnson star, DiamondPlatnumz star, Niva Super Mario star, Tandarima 1. Lakini AnkoShamte, mimi leo kwa mara ya kwanza namzungumzia AnkoShamte. AnkoShamte. Mimi siwezi kumuita Anko, mimi namuita baba. Ni mtu ambaye wasimchukulie poa, wasimchukulie kama alivyo. Kwa mtoto Balanda, yani baba yangu Shamte anamjua Balanda, ndo rafiki yake mkubwa. Ogopa watu ambao mambo yote ya ujana wa sasa hivi tunayofanya sisi tunaiga, wao waliyafanya kama biashara afu wakayaacha, wakaona hii yani hapa ni kupoteza future. Ogopa mtu ambaye anakaa anacheka tu. Ogopa mtu ambaye anacheka tu, ukimwaki chochote anacheka tu, yani kwamba yani kama baba yangu Shamte akiamua kukufanya wewe sasa hivi upotee, watatoka watu South Africa, watatoka watu Mexico, watatoka watu Brazil, watatoka watu wapi, yaani hivyo.
Anatabasamu.
Ogopa mtu ambaye
Kwa kifupi ni mtu ambaye ana connection nzito.
mimi namuogopa baba yangu Shamte, namuogopa mjomba wangu. Mimi naogopa hawa watu washafanya mazito kuliko sisi. Hawa watu walikuwa ni wauni, walikuwa ni wamba, wajuba. Hawa watu walishafanya mambo mengi.
Hakuna kitu ambacho unaweza ukajifanya unakijua akijui.
Yani usijifanye unakijua tu unajiona leo tu mimi mjanja na snifu, mimi nakula unga. Hapana.
Brother, za wapi hizo?
Wanakushangaa, wanakuambia unapotea kijana. Rudi hapa, njia nzuri ni hii. Huku unaenda mapolini, huku unaenda mjini.
Kitu gani ambacho Niva, kwa upande wako tukimzungumzia AnkoShamte na mzee wetu kama ambavyo namtaja pia, ambacho unasimama na kujivunia uwepo wao? Unaweza ukasimama hata mbele yao ama mbele ya watu wengine ukasema kiukweli kabisa hiki kitu nadhani AnkoShamte ndo sababu ya mimi kukifanya kwa ukubwa.
Cha kwanza kabisa mimi namuogopa AnkoShamte. Yaani namuogopa by automatically. Na yeye analijua hilo. So kama labda anamsifia tu kiwango, analijua kama Niva ananiogopa na ananiheshimu.
Ananiheshimu pia.
Yaani kwamba heshima imevuka mipaka. Kwa hiyo mpaka naenda kumuogopa. Balanda namuogopa. Mtu ambaye ananyoa upara anakunywa maji tu. Yaani yeye anakunywa maji tu. Umeelewa? Mtu ambaye anajua kabisa Shamte, baba yangu Shamte anajua sana Niva alishaye kumwambia Nasibu njoo fanya hivi. Mimi nilimkataa Juma Balo. Kama Juma Balo futa chorus. Nasibu wengi tunakula fruit Kariakoo nje. Mimi na Nasibu tumekaa hivi ambao utakuja kuwa msanii mkubwa, wewe utakuja kuwa msanii mkubwa. Mimi na Nasibu, yeye huyu Nasibu huyu. Tunakula fruit. Mimi nimeanza kwenye music ujue. Mimi nachana bro. Lakini kuna kipindi hapa niliimbaga nyimbo yangu kwenye stage, nyimbo nikaisahau. Ndio nikasema a.
Wanazibio, naomba niachane na Niva bwana, ana vitu vingi ambavyo anafunguka ambavyo hujapata kuvisikia. By the way, najua next time nitahakikisha nimemtafuta tuweze kupiga naye story. By the way brother, unafunguka sana.
Yes, of course, kwa sababu ni Niva Super Mario, mtoto Mwananyamala, nilizaliwa hospitali ya Mwananyamala, nimekulia Tandale. Mimi ndo msanii pekee Tanzania nzima nimesoma shule tatu tofauti kwa sababu ya ukorofi. Na kuna kipindi mamangu amekataa nisiende kukatwa huu mshipa. Mimi nina mshipa mmoja tu. Yeah, mimi nina mshipa mmoja tu. Wanasemaga si ndo mshipa wa nguvu na nini. Kwa mamangu alikataa akasema mwanangu sitaki akatwe mshipa.
Eh bwana, ana vitu vingi. Niva, nitaendelea kupiga naye story kwa ajili ya kuletea pia exclusive zingine. Endelea kuwasemea Has_Billion kwa ajili ya kuzipokea pia interview zingine.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.